Kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu na ni mtu ambaye pia mara nyingi mnazungumza, labda pengine mmeshazungumza na hizi taarifa ni za kweli ama la.
Kwanza nilimpigia simu nilivyoziona hizo taarifa, nilimpigia simu nikamuuliza, bwana vipi? So, jibu alonipa ambalo ni kweli mimi sikupaswa kumpigia simu. Anasema Mwijaku, wanandoa nitafutie mwanandoa hao wote walikuwa kwenye mahusiano ambao hawapitii ups and downs kugombana. Akaniuliza wewe ugombanage na Mama Chui? Nikamwambia kweli tunagombana. Hakuna watu wawili watakaoishi wasigombane. Ila nimekuja kugundua changamoto kubwa wanaopitia. Lazima Harmonize abadilishe mfumo wa maisha. Harmonize akiingia kwenye mahusiano anatoa password ya Insta yake, password za ATM zake, kila kitu anampa mwanamke. ATM sawa, haina shida. Kujua account number zako na siri zako haina shida. Kumpa mtu password ya simu yako. Ukishakuwa maarufu lazima mke wako simu yako aiache ajue ni simu ya mtu maarufu. Simu yako ni simu ya mtu maarufu, hapaswi kuanza kuipekechua. Hiyo ndo changamoto wanaopitia Harmonize. Na hii nimeombea mara ya pili. Kwa Kajala ilikuwa the same, alikuwa anamwachia kila kitu. Mpaka muda mwingine kuna message zetu tunamwandikia DM Insta za kuomba hela. Wewe Kajala anakutana nazo. Hey, kumbe Mwijaku na umaarufu wake wote kumbe anaomba hela ya kodi. Of course alikuwa anakutana nazo. Ni sio dhambi. Tulikuwa tunamwandikia tunamuomba. Lakini sasa Harmonize amekuwa na trend hii ya kumpa simu mtu. Sasa inapotokea anafanya mawasiliano na mtu mwingine, mwanamke ameumbwa na wivu. Kuna kuwa na wivu anagombana. Na ule ni wivu wa mapenzi. Unajua wivu mapenzi, kugombana kwa wivu ni kutamu. Yaani ukigombana mke wako ananuna kwa sababu umemjibu, labda umemjibu demu mmoja anaitwa Raula wa Morogoro ule. Labda umemjibu Raula wa Morogoro. Mwanamke labda ana wivu, Raula anajibiwa na Harmonize. Hapa kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ni kugombana kwenye wivu. Mimi am sure watarudiana. Na nimuombe Poshi asije akachezea shilingi chooni. Asije akachezea shilingi chooni. Simsifii rafiki yangu, lakini wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Wengi wanataka kuingia kwenye mahusiano serious kama alivyo yeye. Kwa hiyo ndio kuna kule kununa, kukasirika kidogo, umtikishe mwanaume wako. It's good. Lakini ampe nafasi, atengeneze room ya kumsamehe mpenzi wake, amsamehe ili maisha yaendelee. Failure to do that, mwanamume ana siri moja biologically, naumia wiki ya kwanza, wiki ya pili na regain, yani naanza kujitibu, wiki ya tatu nakusahau. Mwanamke anaanza kuumia wiki ya tatu, wiki ya pili anaanza kujitibu, wiki ya pili ajibu, wiki ya tatu naye anasahau. Kwa hiyo mahusiano yanavunjika ndani ya wiki hizi 6 kwa pande zote mbili. Mwanaume wiki mnapogombana tu pap, mimi nimegombana na mpenzi wangu, wiki ya kwanza sili, siishi kwa raha, naishi kwa changamoto. Wiki ya pili naanza kujitreat, utaona nakwenda bar, nakwenda kuonana na washikaji, nafanya vitu ambavyo vinanikeep busy. Wiki ya tatu nakusahau, naanzisha mahusiano mapya. Wakati wiki ya tatu mwanaume anakusahau, mwanamke ndo anaanza kuumia.
Mbona nasikia Harmonize anataka kurudiana na Kajala?
Hapana, unajua, ngoja nikwambie, kurudiana na Kajala kuna vitu viwili, kwa sababu mmoja kati ya penzi, mtu ukishia naye nyumba, ukishia naye mahusiano, sio rahisi kumsahau. Na mmoja kati ya mtu ambaye Harmonize alikuwa amekuwa comfortable alipokuwa na Kajala, lakini siwezi kusema eti kwa sababu alikuwa na comfortable basi ndo alibu mahusiano yake na Poshi arudiane na Kajala. No, no, yani hiyo nakataa kabisa. Poshi ana nafasi yake, Poshi kambadilisha maisha ya Harmonize. Kuna style fulani ya maisha Harmonize hana, ya kuishi kimakundi makundi, kutembea na watu makundi makundi, kwenda nao watu kwenye kamari makundi, mnabebana, mnaishi nyumbani kwako watu 50. Amebadilisha. Poshi amebadilisha kabisa. Nyumba ya Harmonize sasa hivi ni nyumba ya familia. Unaona kabisa hapa baba huyu, mama huyu, mjomba huyu, nani amekuja. Kwa hiyo kambadilisha. Kusema kurudiana na Kajala, labda wachiti wafanye kwa siri.
Inawezekana ipo pia hilo.
Kwa chini, kwa nini siwezekani? Watu walikuwa usimlie amini mtu ambaye aliwahi kudate na mtu. Yaani mimi hapa mfano usinilie amini na ex wangu. Eti useme Mwijaku hata kwa dawa huwezi. We, wakati mwanzo na mtongozo ulikuwa haupo na tulivyogombana ulikuwa upo, ulisikia mtandaoni. Umeshaelewa? Kwa hiyo usimlie mtu yamini. Mimi leo mnaweza kashangaa niko na ex wangu, tunaingia tunakula. Ndasema Mwijaku Mungu wangu. Huyu mwanamke si umeoa wewe? Lakini hiyo ndo sheria ya mahusiano. Usimlie mtu yamini ambaye alishawahi kushare naye kitanda. Yaani leo usiseme eti Kajala au Kajala hawezi kujiana na mtu fulani aliwahi kuwa naye kimahusiano. Unakosea. Ni binadamu, hujui yeye Kajala anajua mazuri yake, anajua mabaya yake, which is good. Na Harmonize anajua thamani ya Kajala kwenye maisha yake na anajua athari za Kajala kwenye maisha yake. Kwa hiyo usimlie mtu yamini.
Okay.
Lolote linawezekana.
Kwa hiyo sometimes na wewe una cheat.
Wapi?
Kuchiti mimi zamani ndio nilikuwa na chiti, sasa hivi si chiti. Umri nishazeeka sasa hivi mimi nitachiti vitu gani?
Una uzee gani Mwijaku?
Ah, umri wangu umeenda, umri wangu umeenda. Mimi umri wangu sasa hivi mtu mzima. Mimi hata leo nikianguka msaje kusema kafa kijana, hapana. Semeni mwendo ameumaliza, mniombee dua. Hilo ndo la kusema. Mniombee dua.
Okay.
Ni mudi ya dini, naomba lijibu vizuri. Wewe umeoa, si ndio?
Ndio.
Mtoto akizaliwa nje ya dini ya Uislamu ni haramu, nje ya ndoa, eh?
Nje ya ndoa.
Sawa. Maisha yako na mkeo yanaonekana kama mkeo bado ni Mkristo inavyoonekana, kwa sababu kwanza hata kujistiri ajistiri kadri wewe unavyofanya, yani hata muonekano wake, mavazi, binti yako maruchui, the way anavyo mkitoka naye, vinguo vifupi, mkeo vinguo vifupi, wewe ukija kwenye public dini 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 dini.
Nyinyi mnavyoona.
Sasa hiyo watu wanapata uwalakini, kwa sababu wewe unawahamasisha watu mambo ya Mwenyezi Mungu, alafu wanaangalia mazingira yako nyumbani yako sawa, wanapata walakini kidogo, au ni unatuasa kinafiki, wewe umeshindwa kuendesha familia yako.
Swali zuri sana Ali kutoka Bongo 5, umekwiva mdogo wangu. Ngoja nikwambie, sisi Waislamu tunapowabadilisha watu dini kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu, hatupaswi kutumia nguvu. Hatupaswi nguvu. Kwa sababu dhana ya mtu unataka kumtoa kwenye dini yake kumleta huko, ana ile dhana kusema kuwa Uislamu mgumu. Je, ni kweli Uislamu mgumu? Uislamu sio mgumu. Yule nimembadilisha kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu, taratibu natakiwa ni mgurumu ili aweze kuzoea mazingira ya Uislamu, kwa sababu naweza nikamwambia asifanye vitu vingi akaona Uislamu mgumu, lakini taratibu anazoea, ameshajifunza kufunga hijabu, amejifunza kufunga, kusali taratibu. Kuna muda anaona mbona kama natakiwa niishi hivi. Kwa upande hutaki kutumia nguvu. Hutaki kutumia nguvu, unamwacha, lakini baadaye unamwasa bana, ile pale si vizuri. Sitaki kutumia nguvu kwa sababu kumbuka nimemtoka na Uislamu. Na unapomtoka na Uislamu kwenye Ukristo kumleta kwenye Uislamu, ndugu na jamaa wanamnyoshia kidole ndugu zake. Kwa hiyo sitaki kumbadilisha haraka, najipa muda ili asiuone Uislamu mgumu. Watu wengi waliobadilisha dini, waliotoa kwenye dini fulani kuwaleta huku, wakiwabadilisha kwa nguvu, mwisho wa siku ndoa inapokwisha anarudi kwenye Ukristo. Sasa mimi nataka hata ndoa ikiisha asirudi kwenye Ukristo, endapo japo siombei. Yaani aupende Uislamu. Na hata upendaji nataka yeye aone aibu kuvaa nguo fupi. Ajisikie haya, kwa sababu mimi nguo kila nikinunua nanunulia mabaibui. Yeye atajinunulia gauni la ofisi wapi? Pensi. Kwa taratibu ataona mbona mume wangu ananunulia nguo hizi. Lakini taratibu atagain aupende Uislamu. Nisitaki kumlazimisha, yule ni mkubwa, degree holder, CPA holder. Sitaki taratibu atagain lillahi rasul bi idhnillah, kwa dini na dua na umuombea kwa Mwenyezi Mungu, inshallah one day atanyoka katika ibada.
Lakini wakati mwingine huwa anakukereketa labda ukimwona amevaa nguo.
Yananiuma, lakini natakiwa atakuwa hauna.
Kwa binti yako.
Kwa binti yangu ni sawa na kwa mkali, ila sasa kuna muda akienda ukweni, ushabata labda nawafuata, unamkuta amevaa hajavaa hijabu. Kwa hiyo huwezi kusema, kwa sababu nikimsema yeye nitakuwa nimemsema mama mkwe wangu, nimemsema baba mkwe wangu, kwa hiyo nitakuwa nimevunja.